Change of plans, live wire, patiana peak hot. Report in 48 hours. I repeat, in 48 hours.
Yamebich. My Kenya.
Aje? Oh, pia mko sawa. Nyumbani tunaendeleaje? Okay.
Excuse?
Oh.
Niaje Madam Boss?
Poa.
Ndio kuingia.
Si huku Elgon ama Longonot, lakini si Everest.
Aje? Aje sasa?
Tumbuane tafadhali.
Na doo zangu?
Ngoja kibuyu ikauke uivunje, lakini si hapa.
Useless.
Darren.
Hapana, aka uko hapo umepotea.
Guy, sa nitadu.
Fanya aje? Rudi nyuma uliza Mount Everest kwa hao watu wa nduthi.
Ah, pesa unabo.
Tembeza aga nani, kitu ndogo hivyo inakushinda. Sema unataka? We na wewe utakuwa unashinda kuelezewa kila kitu.
Swali. Eh, sasa? Sema, Mount Everest iko wapi tukiwa hapa? Useless.
Unajua jamaa alikuwa karao.
Kwa hivyo
The higher the risk, the higher the pay.
The higher the risk, the higher the pay. Ushailipia poko huku?
Ni gani hizo wewe umeanza?
Hiyo ni part of the payment, sawa?
Tumeanza kuzoeana, si ndio?
Hebu toa haga hapo uende uangalie vile ndanguro inaendelea.
Na si madama alisema leo niko huku.
Kondoo.
Haga wewe. Leo kuna recruitment. Special offer.
Usiniongeleshe hivyo wewe.
Mbwa.
Sasa nikiwa hapa Mount Everest ni wapi?
Poa sana. Kuna nini huko?
Ni personal.
Mount Everest. Kwa kuna kitu personal.
Naenda kutembelea my aunt.
Oh, Madam Boss.
No, the house help. Ni wapi? Thank you.
Karibu.
Asante.
Huyo ni chuma ya zamani.
Range.
Not more than 2K.
Mwambie aoge aende Ngong Hills akaanze kazi.
Haina mambo.
Na atokee back door.
Sawa.
Ah. Jitayarishie huyu.
Na mnani overwork.
Umbwa.
Sawa basi. Mama kidogo nakupigia. Hello, Mr. Kashanja. Sema.
Madam Boss, leo nataka kuvunja kibuyu. Special offer.
Saa ngapi?
In 2 hours time.
Sawa. Leo hamko bunge?
Recess.
Nitakutayarishia VIP Mount Longonot.
Staki Longonot. Leo na change diet. Nataka Mount Everest.
So, ni vile nimekuambia. Good hygiene na ufurahishe client, sawa? And you will earn good money.
How much?
He will determine that.
What do you mean?
He determines your worth. Kwani beshte yako hakukuambia?
No.
Well, hii ni lazima. It's part of the recruitment.
Do I have to?
Yes.
That will cost you double.
I will triple that. Leo ni my wedding anniversary.
Wedding anniversary indeed. Done. Kezia, tayarisha Everest. Tuko na client in 2 hours.
Sawa, tutumie nani?
Nani ana client for moment?
Wote wako occupied, lakini Karo ako karibu kumaliza.
Sawa, tayarisha Karo.
Poa.
Kinuthia amefika?
Yes.
Anafanya?
Ndio anajitayarishia recruitment ya pili leo.
Mbili. Wow.
Yes. Wa kwanza nilimtuma Ngong Hills. Nasubiri amalizie wa pili tujue range.
Ako how old?
Wa pili?
Yes.
She looks very young na ni ka innocent pia.
Mwambie aache immediately.
Hatujui range.
Hako tayarisha client.
Sawa boss.
Kinuthia out.
Hizi ni gani tena wewe?
Huyo ni kama utasaidiwa na client.
Wacha jokes. Yaani mnagojea nimalizane na mama Gen Z akikaa mnanitoa juu.
Boss's instructions.
Umbwa.
Tafuta kima ende huyo client. Harakisha. Songa huku.
Hebu chukua hii namba uende ukachukue client.
Sawa. Na by the way, mbona madamu asumbuliagu na kanjo na makarau?
Boss, hii kuhusu, si ucheze ligi yako.
Sawa. Labda nitakuja kuwa ndume siku moja.
Aibu ya toka hapa.
Relax. We fanya tu vile nimekuambia na utakuwa sawa.
Are you sure? I'm scared.
Acha ujinga. Karibu. It's your time to shine.
Lakini
Lakini nini? Amka.
Na huo sio mheshimiwa.
Katai. Mama, tumeongea sana kwa simu na ni hatuelewani. Mabrothers wangu pia ni watoto wako. Mbona unaniwekea mzigo yote ya pesa? Ha? Kezia, sema. What?
Jambo sir. Ushahidi ni 90%. Report on Madam Boss, Alliance Batiani, Peak. Coded Mount Kenya. Report in 48 hours. I repeat, in 48 hours.
What happened? Not me, sijamguza hata.
Alikuwa asthmatic na kuwa amebeba inhaler, so after kubreathe air freshener.
Enough. Who knows about this?
Hawa tu ndio wanajua.
Good. Take care of the body and his phone.
Poa poa.
Alafu
Prepare her for the next client. Anaingia around 5. What? You're my bitch. My slave. Tumia Probox.
Sawa.
Change of plans, live wire, Batian Peak hot. I repeat, Batian Peak hot. Reporting 100%. Reporting 100%.